Haya, kipinga cha mwamuzi anajaribu kupiga kule sasa, kambani.
Kwaju kwenye kamba, penalti ya kwanza kabisa vijana wa online wanatikisa mbawa kwanza.
Hemedi Kachema anatikisa kamba katika penalti ya kwanza, kapteni wa kikosi cha Online.
Hapo ndo zinapeleka kweli kweli.
Superb, kazi nzuri, aliupasi katika upande ambao mlinda mlango wa kikosi cha Stream Mainstream Arvin Jafet kambani.
Pango marikiti ametupwa kubaya kweli kweli, akili inataka mwili ndo hautaki.
Akili ilikuwa inataka kufuata mpira lakini mwili umekataa. Penati ya kiufundi kweli kweli, yuko pale kwenda kupiga penati ile sasa, anaweka kambani. Hassan Fundikila anaonyesha ule ufundi wa kupiga mikwaju hii ya penati.
Alipelekwa anakwenda chuma ya pili, anaongoza
Kipa amefanywa maboya hapa, amepelekwa mbali sana ya Alintao. Alintao kambani, alijaribu kufuata lakini ameshindwa. Anaambiwa braza, utavunja nyonga braza, usifate hii, haifai, ni hatari kwa afya, umefunga braza.
kule kubwa kwa upande wa
Kibwana Bokasa, kiungo wa kati wa kikosi cha Online.
online.
Bokasa! Oh, no, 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 no. Ingawa penalty imekataliwa, kwa maana wote wameshinda penalty mbili.
Akaupangusa ikiwezekana wakarovyo rovu rovu na kutembwereshwa tembwere.
Amejaribu kuiona mlinda mlango wa kikosi hiki cha The Stream Tariki Harifa. Salum Stopa dhidi ya Anton Charles.
Hatua nyingine,
Stopa!
pigo penalti moja maridadi kweli kweli. Zamani wazee wetu kina Charles Hillary.
Nafasi ambayo imekuwa na manufaa makubwa kwa upande wao Mainstream.
Mainstream wanaongoza mabao matano kabisa.
Penalti ya Arvin Jafet ambayo imeingia kambani.
Penalti ya nne inakwenda kufanya nini?
Tuone hii hapa, anaweka, imeenda kambani,
No. Kila mlango anateseka. Penalti ya nne imekaa kwenye kamba. Wameshinda penalti tatu baada ya
imekaa Majula Ngelo akienda kuweka kambani kwa upande wa Online FC, huku penalti
pata wakipita jukwani weka
imewekwa kule.
maridadi kweli kweli. Mwenyekiti wa vyoo,
Jumanne ndo ambaye alienda kutikisa kamba zile,
yani na wale nani, huyu ndo mwenyekiti wao, na wale wengine huyu ndo mwenyekiti wao.
zimekaa kambani.
Na Miguel Gamondi
Abdulrahmani Jumanne akienda kumtesa mlinda mlango Innocent dhidi ya Tarik.
mbele jukwaa, vuta hatua mbili tatu, sasa style ile anajichochea.
Innocent
Penalti nzuri kweli kweli,
akimpoteza maboya Tariki Halifa
penalti ya maamuzi,
akienda kumpa mikono Anton Charles, kuwa hiyo ndo penati ya mwisho ambayo itaamua nani ambaye atachukua ushindi katika mchezo huu, lakini ni penati ambayo itaamua nani asichukue ushindi na mzani uwe balance.
maamuzi. Kuna wachezaji hawataki kuangalia, nafsi zao zinadunda media kweli kweli.
Tuone haya, 1 2 3, nafasi ya dhahabu imekula chuma bomba ile. Ukisikia kula chuma hicho ndio kile ambacho unakiona, kula chuma.
Imekwenda juu kabisa mawinguni kule.
Ali imekuwa ni sehemu ya faida kwa upande wa online, lakini sehemu ya majanga kwa upande wa mainstream.
Utasikia utamu upo bwana,
Imeenda kula, ukisikia kula chuma, hiyo ndo chuma imeota mbawa, anakuambia kitu gani ambacho anakwenda kukifanya.
tamaa na kutokea
1 2 3, kambani imekaa na ikajaa ile. Sinai mzee, Sinai mzee aliyempoteza maboya Tariki Halifa. Angefanya nini Tariki Halifa? Alitakuwaje? Athumani Ali
moja maridadi kweli kweli,
yuko pale, Athumani akienda kutikisa kamba zile za Anton Charles.
mlango anautazama
Angefanya nini Anton Charles zaidi ya kutazama mpira tu ambao umeenda moja kwa moja kambani?
nimemtazama vyema huyu
Kocha wa Yanga Gamondi, lakini pia rais wa klabu ya Yanga.
kwenda kuanza tena upya.
Haya, Hassani Ababa, imekuwa sio stori tena kwa upande wa Online Media, wanaenda kucheka na kamba na kamba zinatikisika kama ameteleza hivi, lakini ndio hivyo. Tariki Halifa ameruka akaruka tena, mwishoni akasema sizitaki mbichi hizi. Kwa upande wa Mainstream kambani
Yule mlinda mlango angethubutu kufuata ile, huenda angetapika ama angevunja nyonga.
imepigwa mlinda mlango Anton Charles Alichokifanya yeye ni kusindikiza mpira na macho.
Ndio kweli.
Pablo Almasi amekataliwa, ameenda kambani bwana.
Aliunasa ule
Amepambana mlinda mlango kwa kadri ambavyo anaweza, lakini umemshinda, umejaa kambani.
aliunasa, lakini ukamshinda kukaa kwenye mikono yake sawa sawa.
Alijaribiwa na Pablo Almasi, ameambiwa kwamba vipi kwenye nafasi.
1 2 3.
Oh, Penka penalty.
Mambo kweli kweli.
Ukisikia Penka imepigwa hapa, Penka
Penalti ambayo mwisho nilimshuhudia
akifanya Zidane Zinedine, hiyo inaitwa Zidane penalty.
Zidane,
Penka inapigwa hapa katika viungo vya Jakaya.
usitake ndio hivyo.
Mlinda mlango amejaribu kila ambavyo anaweza. Anton Charles, Anthony Yoba, Anthony amekataliwa.
Mlinda mlango penalti ile.
No, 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 no. No ambayo inakuwa ni ya hatari.
Ule mpira.
No ambayo inaletea majonzi online.
Penalti ya maamuzi
No ambayo inakuwa ni sehemu ya furaha kwa Mainstream ambayo anafanya diving, linaweza kuwakatisha tamaa ama kuwarejesha katika kilele.
inakwenda
Tusa!
chuma.
Ni furaha ambayo pengine inaweza isiwe na stori ambayo itakamilika ama msimuliaji ataweza kuwa na sauti ya aina gani.
Zawadi yenu upesi upesi, hatuna muda wa kupoteza. Online wanapoteza mchezo kwenye hatua ya mikwaju penalti.
Mainstream, mainstream, mainstream wanahakikisha kwamba kopa linaamka.
Tunawaomba waratibu, tunamuomba rasmi wa mashindano, tunamuomba nahodha wa kikosi cha Mainstream aje hapa kwa ajili ya kuchukua.
Online wamepigwa chini, online wako down. Ally Kamwe yuko mbele kabisa. Jacob Mbuya ni Tusa Mileta alimefanya jambo ambalo litadumu milele na milele katika historia ya Ramadhani Cup Silent Ocean msimu wa 2024.
Tunawaomba pia jopo la waamuzi wa mchezo huu hapa jukwaani, tafadhali. Sisi tunakabidhi
Superb, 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 bab kubwa.
kubwa. Tunamuomba mwakilishi, tunaliomba kombe pia, tusiwaeke sana viongozi wetu hawa wana na atamkabidhi kapteni Gifti Alex Macha, ndiye mratibu wa mechi hii, anapeana mkono na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, na Ally Kamwe akisimama kama kocha. Taarifa ziwafikie, kitita cha shilingi 5,500,000 za Kitanzania zinakwenda Mainstream. Makofi mengi sana kwao tafadhali. Mbali na kombe ambalo wanapokea, tunaomba picha za ukumbusho. Mbali na kombe ambalo wanapokea, mratibu mkuu wa mechi hii ya leo anakabidhiwa kitita cha shilingi 5,500,000. Gifti Alex Macha anamkabidhi kapteni wa timu hii ya Mainstream. Shangwe, nderemo na vifijo, kombe juu! Yeah! Asanteni sana, na picha zikiwa zinaendelea kwa heshima na taadhima kubwa sana, na kushukuru sana waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo.